Baraza la Ulama Sheikh Shaaban Juma kutoka Arusha, ambaye pia ni shekhe wa mkoa wa Arusha. Kwa niaba ya Baraza la Ulama, wewe utazungumza, lakini pia ndiye utakayemuita mwakilishi wa rais kuja hapa kusema, ambaye ni Waziri Abdallah Ulega. Karibu baba yetu. Shikie. Shikie. Unaona umejificha. Watu kamera.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma zishuke juu ya bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mheshimiwa Mufti, tumeondokewa na tumeondokewa ni mtu adhim, Sheikh Muhammad Eid, kwa maelezo ya Nabiiullah Isa alayhi salam, man alima wa amila wa allama fadhalika yud'a fi malakuti samawati adhima, mwenye kujifunza alafu akatumia mafundisho yake na akawafundisha watu, huyo mbele ya hadhara anaitwa ni mtu mtukufu. Hii ni taarifa lazima tuitoe kwamba katika nchi yetu Tanzania bali na Afrika Mashariki tumeondokewa ni mtu adhim. Man alima wa amila wa allama fadhalika yud'a fi malakuti samawati adhima. Tumeondokewa ni mtu ambaye ahadi iliyochukuliwa kwa mitume ndiyo hiyo hiyo iliyochukuliwa kwake, la kupewa ilmu na kuitangaza. Na hilo ni pale aliposema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma ata Allahu aliman ilman illa wa akhadha min almithaqi ma akhadha min an-nabiyyin an yubayyinuhu linnasi wala yaktumuhu. Hapana mwanachuoni yoyote atakayepewa ilmu ila itachukuliwa ahadi ni Mwenyezi Mungu kama ile ile aliyoichukua kwa mitume juu ya kubalighisha risala na ilmu ya Mwenyezi Mungu. Na mwanachuoni yoyote aliyepewa ilmu anayo ahadi hiyo, na shekhe letu Muhammad Eid ametekeleza ahadi ya Mwenyezi Mungu kuibainisha ilmu ya Mwenyezi Mungu kwa watu. Tumefaidika sana na tumeelimika sana, tunamlilia sana, tunamwombea sana, tunashuhudia kwamba yeye ni mtu mwema. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha shahidat ummatun wa hum arba'un ajaza Allahu shahadatahum wadhalika lianna almu'minina fil ard shuhadauhu fiha kama anna almalaikata shuhadauhu fis samaa. Tunashuhudia kheri kwa Shekhe Muhammad Eid. Sisi waumini, kwa maelekezo na mazungumzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nahnu shuhadau Allahi fil ard kama anna almalaikata shuhadau Allahi fis samaa wama shahidna illa bima alimna. Kwake hatutoe ushahidi Ila lile ambalo tumelijua kwake. Tuba lialimin natiqin walmustami'in wa'i, kheri zote zitampata mwanachuoni mwenye kutamka, mwenye kusema, na msikilizaji mwenye kuhifadhi vizuri maneno. Hadha alima ilman fabadhalahu linnas wa hadha sami'a khairan fawaah. Kheri kubwa tuba itamkuta mwanachuoni mwenye kutamka. Shekhe letu Sheikh Muhammad Eid ametamka, amefanya kazi, na dua yetu ya inna lillah wa inna ilayhi raji'un, Allahumma ajirna fi musibatina, itafanya kazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuchagulia katika hazina zake za waja wake, dini iendelee, ifahamike, iweze kuwa na kinga kama alivyokuwa yeye kinga kwetu sisi. Idha arada Allahu bi'abdin khairan istamala. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idha arada Allahu bi'abdin khairan istamala, Mwenyezi Mungu akimtakia kheri mja humtumikisha. Masahaba wakamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa kaifa yastamiluhu, vipi ataweza kumtumikisha mtu? Bwana Mtume akasema, yuwafiquhu li'amalin salihin qabla al-maut, humuwafikisha kutenda mambo mazuri yanayowanufaisha watu kabla ya kifo chake. Sheikh letu Sheikh Muhammad Eid amewafikishwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dalilun ala anna Allah subhanahu arada bihi khairan. Allahumma ij'alhu min al-akhyar, Allahumma adkhilhu al-janna, Allahumma tammim alayna an-ni'ma. Tamamu an-ni'mati fi ad-dunya taharatu al-qalbi, wa taharatu an-ni'mati fi al-akhirah dukhulu al-janna. Allahumma adkhilhu al-janna, Allahumma adkhilna al-janna. Wabillahi tawfiq. Baada ya haya, nimeambiwa nimwamshe ndugu yetu kipenzi chetu Abdallah Ulega awe pamoja nasi kwa niaba ya rais inshallah. Karibu.